Asante sana ndugu waandishi wa habari. Naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini ni influencer na ni influencer bora kabisa wa mwaka 2024 kwenda 2025. Lakini ni mtangazaji kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na ni mmiliki wa chombo cha habari kinaitwa 7 Media. Leo hii nimewaita hapa kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kulianzisha jambo linaloitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa zaidi ni kwenda kuyasema yale mazuri yote yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake kuanzia tangu alipopokea kijiti kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli mpaka leo hii tunakutana hapa katika HQ ya 7 Media. Yapo mambo mengi yamefanyika, na sisi kama waandishi wa habari au sisi kama online TV tutapata fursa kwa pamoja ya kuweza kuyaangazia ili wananchi waweze kuwaona kwa macho yao. Kiongozi, samahani kidogo eh? Unaweza kutupa nafasi kidogo? Samahani kidogo. La kwanza, online TV sasa hivi Tanzania zimekuwa ni nyingi sana, na kila mtu anafanya kazi kwa namna ambavyo yeye anaona, na kuna watu wachache wanaweza wakachukua fursa zetu sisi kama wamiliki wa online TV na wakaanza kupata pesa ambazo tulipaswa kupata sisi kama online TV. So tulikaa tukafikiria, tukaona ni vyema tuwe na umoja wetu, tuwe na sehemu yetu ya kusemea, tuwe na chama chetu, tuwe na sehemu yetu ambapo likitokea tatizo lolote la online TV mwenzetu tunaweza tukakutana pamoja na tukaongea namna bora ya kuweza kulitatua kama ni tatizo au kumpongeza kama ni jambo jema amelifanya. So kupitia maiki hizi ambazo zimekusanyika hapa, tutatoka na tamko la pamoja ambalo tamko hilo tutaenda kulisajili. Tukishalisajili tutakuwa na sehemu yetu inayoitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Wale watakao agree tutaenda nao pamoja, wale ambao wataona kwa sasa hawawezi kuagree tutawaweka pembeni wakajifikirie, and then siku wakiona tunaweza kwenda nao pamoja watakuja, tutaondoka nao kwa pamoja. Na najua kuna watu wameleta maiki hapa, lakini yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua maalum ambayo mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa chombo chenu cha habari kwa lengo la kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya. And then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na sisi tutaendelea kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jambo jema. Nawauliza nyie waandishi wa habari.
Jema.
Tuko vizuri?
Ndio.
Yeah. Sawa. Hilo ndio lilikuwa la kwanza kama utangulizi. Lakini la pili, kuna jambo ambalo nataka tushirikiane online TV zote Tanzania, bila kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini wala rangi. Nataka wote kwa pamoja twende tukaangazie yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba katika hili mama hana deni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ndo tafsiri ya logo hii hapa. Logo hii mkiona, logo hii niloivaa mkiona imeandikwa mama hana deni. Lengo ni kwenda kuangazia miradi yote ambayo ameifanya Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake, kujua ni wapi hana deni na wapi anatakiwa kuongeza nguvu. Twendeni tukamsapoti rais wetu kwa yale yote mema ambayo ameyafanya. Twendeni tukamsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza au kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi walioitangaza katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda 2025. Najua kwa namna moja au nyingine wapo watu watatusema, wapo watu watatuponda, wapo watu watasema kama tunachokifanya ni uchawa, lakini sisi tu deal na haki. Aliyeyatenda mema tutayasifia, ambayo tunaona bado yanahitaji nguvu yake tutasema, kwa sababu tunazo kamera, tunazo maiki na tunaenda kwa wananchi. Sio kama tunakubaliana ndugu zanguni? Tuko pamoja ndugu zangu? Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa na Rais Samia na wameyataja kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetoa mkanda wa video ukionyesha mambo ambayo yamefanywa na Rais Samia. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimetoa hiyo video. Sisi kama Online TV twende tukawe mashuhuda, twende tukaone kwa macho yetu na tuwaoneshe Watanzania. Chama cha Mapinduzi kimesema daraja la kuunganisha Mwanza na Sengerema limefikia asilimia kadhaa. Twendeni kwenye daraja la Sengerema la kuunganisha Mwanza na Sengerema tukaone, je, ni kweli hichi ambacho tumeambiwa na Chama cha Mapinduzi? Tukiona ni kweli, tutasimama na kusema mama kwenye hili hana nini? Hana deni. Tutasimama na kusema kwenye kazi hii mama hana deni. Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake ya mwaka 2020 kuja 2025 kinasema kimetekeleza SGR kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma bila wasiwasi wowote. Twendeni kwenye SGR. Tunajua watu wengi wameshakwenda, lakini sisi twende tukawe mashuhuda. Unasema kusadiki kwa Toma ni mpaka kujionea kwa macho. Twendeni kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba SGR iko sawa sawa. Tuko sawa sawa ndugu wenzangu wa Online TV. Tutakuwa na safari ya zaidi ya mikoa 15 ambao tutasafiri kwa pamoja kwenda kuwaangazia Watanzania yale ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 4. Chama cha Mapinduzi kinasema Rais Samia amejenga nyumba za kisasa katika mji wa kisasa wa Dodoma unaitwa Mtumba. Twendeni huko Dodoma na kamera zetu na maiki zetu, twende tukawaoneshe Watanzania, je, hichi kilichofanyika ndio kile ambacho Chama cha Mapinduzi wamesema? Na kama ni kweli Chama cha Mapinduzi kimejenga kupitia Rais Samia, kupitia serikali ya awamu ya 6, wamejenga majengo ya kisasa pale Dodoma, tutasimama kwa pamoja na kusema katika hili mama hana nini? Hana deni. Chama cha Mapinduzi kinasema ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la kutengeneza umeme, bwawa la kuzalisha umeme, kwa sasa tayari linaingiza umeme katika nchi yetu ya Tanzania, na mashine, asilimia kubwa ya mashine zimefungwa. Twendeni sisi kama Online TV mpaka kwenye bwawa hilo na kamera zetu na maiki zetu, twendeni tukaone, tukashuhudie kwa macho, na tukikuta yale ambayo ameyasema au wameyasema Chama cha Mapinduzi kwamba wametekeleza, na ni kweli mashine zinafanya kazi, na ni kweli umeme unaingia katika miji yetu, katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo tumeambiwa inafikia hatua mpaka sasa tunaweza tukaanza kuuza nje ya nchi ya Tanzania. Tukikuta mashine zinafanya kazi, tusimame tuseme katika swala la bwawa la Mwalimu Nyerere, Rais Samia na Chama cha Mapinduzi tunasema mama hana nini? Hana deni. Twende kwenye upande wa michezo. Tumeambiwa tayari kuna baadhi ya viwanja vinajengwa kwa ajili ya AFCON. Twendeni Arusha wote kwa pamoja, Online TV zote kwa umoja wetu, Twendeni tufunge safari mpaka Arusha, twende tukaone utekelezaji wa viwanja ambavyo vinajengwa vya kisasa Arusha na sehemu zingine zote ambazo serikali iliahidi kama umeanza, na tukiona umeanza tutasema kwa pamoja kwamba katika hili mama hana deni. Tutakwenda Wizara ya Ujenzi, tutakwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakwenda kila wizara tuone namna ambavyo kila wizara imetekeleza ahadi ambazo zipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yote ambayo tutakuta yametekelezwa tutawaambia Watanzania, jamani, kwenye swala hili Rais Samia au tunasema mama hana deni. Hiyo ndo kazi pekee ambayo tunatakiwa tuifanye, twende tukatende haki. Narudia tena, najua watakuja watu tofauti tofauti, vitakuja vyama tofauti ambavyo havitapendezewa na kuyatangaza yale mazuri ambayo yamefanywa na Rais Samia. Sisi twendeni tukatende haki, tukaifanye kazi yetu ya kuwajulisha wananchi. Kazi ya chombo cha habari ni kuelimisha, kuburudisha na kutoa, tunasema tunaposema kutoa taarifa kwa umma, kutoa taarifa kwa umma kwa jambo jema, hata jambo ambalo linatakiwa kufanywa ukarabati, linatakiwa kufanywa marekebisho, ni kazi yetu sisi kama chombo cha habari kutoa taarifa. Kwa hiyo twendeni tukaifanye kazi yetu, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa kuna ndege zimenunuliwa kupitia awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Twendeni airport, twendeni tukaone kwa macho yetu, je, ndege zipo au ni maneno matupu? Tukizikuta ndege zimenunuliwa na Rais Samia, kwenye hilo tutasema mama hana deni. Tumeambiwa wasanii wanachukua mikopo upande wa sanaa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa sanaa tofauti tofauti, ngoma, wasanii wa muziki na wasanii wa kila aina sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeambiwa mabilioni ya pesa yamewekwa kwenye mabenki ili waweze kukopa. Twendeni kwa wasanii, tuongee na wasanii, twendeni kwenye twende BASATA, twende COSOTA, tukajiridhishe kama wanachokisema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ni kweli kimetekeleza. Na tukikuta wasanii wamekopwa pesa, wamepata pesa na pesa zipo kwenye mabenki, kwa pamoja tusimame na kusema kwenye hili mama hana deni. Ujenzi wa barabara, tunaambiwa barabara zimejengwa kila kona Tanzania. Tutachagua mikoa michache ambayo tutakwenda kwa pamoja kwenda kuangalia hizo barabara kwa macho yetu. Tutatumia kamera zetu kushuti na kuwapa taarifa wananchi, kuambia kwamba katika jambo hili Rais Samia au mama, tumezoea kumuita mama, hana deni. Mikoa ambayo tutaanza nayo, naomba mkalili hapa. Tutaanza na mkoa wa Mwanza. Kwa pamoja tutaenda Mwanza, and then tukitoka Mwanza tutaenda Geita. Tukitoka Geita tutaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Arusha. Tukitoka Arusha tutaenda Kilimanjaro. Tukitoka Kilimanjaro tutaenda Katavi. Nadhani muwe na muda wa kutosha. Tukitoka Katavi tutamalizia hapa Dar es Salaam kwa mikoa ya kuanzia. Naomba ndugu zangu wenye mainstream na online TV wote kwa pamoja, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake. Hii ndo shukrani kwa mtu ambaye amewatenda mema katika nchi yenu. Lazima muwe na tuwe na shukrani kwa kupata kiongozi ambaye amewajibika kwenye nafasi yake. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukaseme ni wapi ambapo hana deni. Na ndio maana bango hili hapa, naomba bango limoja hapo. Kuna bango hili hapa. Kwa bango hili hapa, kwa bango hili kwa pamoja tunasema mama hana deni. Tutasimama na bango hili popote ambapo Rais Samia ametekeleza majukumu yake kama rais wa nchi yetu kwa miaka 4 ya uongozi wake. Tutasimama kwa pamoja na bango hili tukisema Kwenye jambo hili mama hana deni. Twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye umeme, twendeni kwenye maji. Tunaambiwa upande wa maji, tunaambiwa upande wa maji kupitia kwa Waziri Aweso amezunguka nchi nzima kuhakikisha maji yanafika kila kona katika nchi yetu ya Tanzania. Twendeni tukaione hiyo miradi ya maji mikubwa ambayo Waziri Aweso baada ya kuteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wetu wa nchi ya Tanzania akatuonyeshe hiyo miradi aliyotekeleza ikoje. Tukiiona miradi mikubwa ya maji imetekelezwa katika mikoa ambayo tunapita, kwa pamoja tutasimama na kusema kwenye maji Rais Samia au mama hana deni. Na pale ambapo tutaona kuna tatizo au kuna hitaji nguvu yake, tutatumia bango hili hili kumwambia hapa mama hauna deni, hapa panahitaji uongeze nguvu kwenye nafasi yako 2025 2030, miaka 2025 na 2030, kwa miaka hii mitano kwenye sehemu hizi ndo zinahitaji kukaziwa. Si kama tunaelewana? Lakini jambo hili tunalolifanya ni fursa, ni fursa kwa watu watatu, au ni fursa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni fursa kwa wabunge wote, wabunge wote ambao wametekeleza ahadi zao walizoahidi wananchi wakati wanagombea ubunge 2020. Tuko tayari tukifika katika mikoa hiyo watupeleke kwenye majimbo yao, watuonyeshe kwamba mimi 2020 niliahidi hili na hili na nimetekeleza, ili tushike bango la kwao na kusema na yeye hana deni kwenye eneo hilo. Ni fursa kubwa kwa wabunge, lakini ni fursa kwa mawaziri. Sisi nadhani tunaona vyombo vya habari hapa zaidi ya 50 ambavyo tuko tayari kushirikiana na mawaziri wote wa nchi yetu ya Tanzania, watupeleke kwenye miradi ambayo wametekeleza kupitia wizara zao, watuambie bwana, hapa sisi tumefanya katika awamu ya 6 tumefanya kadha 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 kadha, ili kutimiza adhima ya neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania, na tumpe nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuiongoza nchi yetu 2025 2030. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Lakini ni fursa kwa makampuni mbalimbali ambayo yamepata faida, yamenufaika na uongozi wa Dr. Samia, yamenufaika kwa namna moja au nyingine kwenye biashara zao kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia, kushirikiana na sisi tuzunguke katika mikoa yote kama kampuni kijinadi. Kwa mfano, kampuni ya mfano nataka nitoe hapa ni kampuni inaitwa Magic Builders International. Magic Builders International tayari wako tayari kutembea na waandishi wa habari kusupport ziara yetu ya mikoa yote 15, kwa sababu wao wanasema, Magic Builders wanasema katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uzalishaji wa bidhaa yao ya White Skim Wall Put na Magic Gypsum Board umekuwa ni mara 5 mpaka 6 ya kiwango ambacho kilikuwa kabla Dr. Samia hajaingia madarakani. White Skim Wall Put ambayo tunaijua inatumika kwa ajili ya kulinda rangi ya nyumba isishambuliwe na wadudu, this time ime take over katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Magic Builders ni kampuni ya kwanza ambayo itafacilitate. Tunajua tunaposafiri kuna vitu vingi vinahitajika. Tunaposafiri tunahitaji magari ya kusafiria, na kuna sehemu zingine hatuhitaji magari, tunahitaji kusafiri na ndege. Tunahitaji tiketi za ndege kwa ajili ya kusafirisha waandishi wa habari kwenda. Tunajua tunapokwenda huko katika mikoa tunahitaji hoteli kwa ajili ya kufikia, kulala. Tunajua huko tunapokwenda tunahitaji chakula kwa ajili ya waandishi wa habari. Lakini huko tunapokwenda pia mwandishi wa habari anatakiwa apate walau angalau ya kuweza kuacha nyumbani wakati yuko kazini. Sisi tunaelewana vizuri? Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni lazima wakati chombo cha habari kimesafiri kinaenda kwenye mikoa, kuna lazima kuwe na gharama ambazo Tunapaswa kuzikaa. Sisi kama 7 Media tumelianzisha, lakini tunajua kuna makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Magic Builders International ni moja kati ya kampuni ambayo imesema tutatembea na waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya online TV pamoja na main TV katika mikoa yote ambayo tunaenda kutangaza neno mama hana deni. Kampuni ya pili ambayo imekubali kusupport tour yetu, naomba hapa tuwekane sawa. Kampuni ya pili inaitwa Jema Auto. Jema Auto ni kampuni ambayo inafanya kazi ya Mtanzania akitaka kuagiza gari kutoka Japan, wao wanaenda kule kumpa Mtanzania bei ya kwenye mnada ya Japan, unaleta hapa Tanzania gari kwa bei nafuu. Watanzania wengi wamekuwa wanauziwa magari mtaani, sio mtu anajiita sio nani nani, mtu ana manywele manywele tu anauza magari, lakini ipo website inaitwa www.jemaauto.com ambayo ni kampuni inayoweza kuagiza magari kwa bei nafuu kwa ajili ya Watanzania. Wao Jema Auto kwa pamoja wamesema wako tayari kusapoti ziara ya kwenda kutangaza neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa pamoja na kampuni ya Jema tutakwenda, na ndio hapo tutapata nguvu sasa ya kuweza kusapoti waandishi wa habari. Wao watatuwekea, tusaidia kupata mafuta, watatusaidia tiketi za ndege kwa ajili ya kusafiri. Jema Auto wao wanasema Jema Auto kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kampuni yao ya Jema Auto ambayo inafanya vitu vingi, sio tu kuagiza magari, inafanya vitu vingi sana ndani yake. Wamesema katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan wamepata faida maradufu zaidi kuliko tawala zote zilizopita. Kwa hiyo wako tayari kusapoti kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni katika upande wa biashara. Kazi kubwa tunaenda kuifanya ndugu zangu waandishi wa habari, narudia, tutasemwa, tutanangwa, tutasimangwa, tutaonekana ni machawa, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hatutakwenda kuongeza chumvi yoyote kwenye jambo ambalo halijafanywa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakwenda, tutasema kile ambacho tumekiona na tutalileti na wao katika ripoti yao utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi wanasemaje. Wao wanasema walijenga, tunaenda kuona walijenga. Kama walijenga, tunanyanyua bango na kusema mama hana deni. Kampuni ya tatu ambayo hii ni timu ya basketball Tanzania ambayo imekubali kusupport kwa namna moja au nyingine tua yetu ya kuzunguka mikoa 15 ya online TV pamoja na main TV, tunasema vyombo vya habari mikoa 15 kutangaza neno mama hana deni. Ni timu ya basketball inaitwa Dar City ikiongozwa na rais wao anaitwa Musa Mzenji. Musa Mzenji pamoja na Dar City wamesema watasupport tua yetu ya mikoa yote 15 kwenda kuangazia yale yaliyotendwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 ya uongozi wake, na baada ya hapo tukikuta yametekelezwa tuje tuseme mama hana deni. Timu ya basketball ya Dar City kwa sasa hivi ndio inawakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya BAL, mashindano ya basketball Africa. Ndio timu ambayo ilikuwa bingwa kwa mwaka 2024, lakini pia imequalify tunaenda kucheza, tunaenda nao Kenya kwenye mashindano ya East Africa. Timu ya Dar City ndio timu ambayo iliqualify baada ya kushinda kushika nafasi ya pili na kupewa nafasi ya kwenda kushiriki mashindano yatakokutanisha timu zote za Afrika Morocco. Tujajua tarehe ni lini, watakuja kutuambia wao wenyewe. Kwa hiyo mafanikio yao yamepatikana ndani ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wao wanakuambia kwenye basketball Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya makubwa. Tunakwenda kutangaza mama hana deni kila kona, na tunaruhusu watu wote ambao watakuwa na maoni tofauti. Sisi maiki zetu ziko on kwao, sisi ni waandishi wa habari, watatoa maoni yao, tutayabeba na tutawafikishia Chama cha Mapinduzi kuwaambia sasa, nyie mmetekeleza 1 2 3, lakini kuna maoni haya 1 2 3 ambayo wananchi wameyatoa, wanataka muweze kuongeza nguvu. Sio kama tunaelewana ndugu zanguni. Kwa Kwa mpaka sasa hivi nimewatajia Magic Builders, Jema Auto, Dar City. Lakini mtu wa mwisho ambaye kwa sasa hivi ameshajitokeza kutusupport, kampuni ya mwisho inaitwa Mandasi Store. Mandasi Store, hawa kazi yao kubwa ni wanauza simu na kukopesha simu. Unakopeshwa kisha unalipa kidogo kidogo, kama ni 10,000 10,000, 20,000 20,000 mpaka pale utakapomaliza. Hawa lengo lao ni kutaka kila Mtanzania awe na smartphone kwa njia nyepesi ya kukopeshwa. Mandasi Store wamekubali kudhamini na kusapoti tua yetu ya Mama Hana Deni Tanzania, kwa kuweka nguvu kwenye mikoa yote 15 ambayo tutakwenda kwa kutusapoti, na watatembea na sisi huku tukiwatangazia bidhaa zao kwamba Watanzania wakope simu na kulipa kidogo kidogo. Wao wanasema kwa katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa miaka 4, Mandasi Store wametengeneza faida maradufu zaidi kuliko utawala wote ambao umewahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wao wanaamini 100% kwamba mama hana deni. Sasa kwa kusema hayo machache, naomba nitoe fursa kwa watu wote mliopo hapa, waandishi wa habari wote mliopo hapa, muweze kuuliza swali lolote. Tuko tayari, na mimi baada ya kumaliza mkutano huu tunakwenda wote kwa pamoja. Diamond Platnumz amenikodishia helikopta kwa ajili ya kuelekea Dodoma. Kwa hiyo tutakwenda kwa pamoja mpaka Seacliff pale, nitakula chopa kwa ajili ya kwenda Dodoma, naenda kuwasilisha ili ambalo tunakubaliana hapa kwa pamoja katika miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tutakutana na viongozi na wao pia, kama kuna lolote watakalotuongezea maoni, mawazo, kwa sababu bado hatujaanza tua tunategemea kuianza baada ya mimi kutoka Dodoma. Kwa hiyo tuseme Jumatatu ijayo tutakuwa tunaanza safari ya kuelekea kwenye mikoa. Kampuni zote za utangazaji mnakaribishwa muweze kwenda kuangazia yale yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 ya uongozi wake. Mwenye swali.